Nikusalimu kwa jina la Yesu, rafiki yangu popote pale ulipo na unaponisikiliza. Mungu ametupa neema tuzidi kujifunza mambo mengi ambayo yataweza kutusaidia kwenye safari ya maisha. Leo tuna topic inasema fanya haya nyumbani mwako kila siku, utamshangaa Mungu akifanya mambo makubwa. Fanya haya mambo 13 kila siku kwenye nyumba yako, utamshangaa Mungu akifanya mambo makubwa. Maandiko yanasema ukisoma kile kitabu cha Joshua 24 mstari wa 15 mpaka 18, maandiko yanasema mimi na nyumba yangu tutamcha Bwana. Mimi na nyumba yangu tutamcha Bwana. Kuna watu duniani wanaabudu miungu mingine. Kuna watu wengi duniani wanaabudu mungu wa miti, wanaabudu mungu wa mimea, mungu wa vitu mbalimbali ambavyo ni jeshi la mbinguni au ni vitu ambavyo haviishi, lakini kuna watu wamevichonga, wameviabudu na wanaviona kama Mungu. Mungu anakasirika mwanadamu anapoacha kumjua yeye Mungu wa kweli na kuanza kuabudu vitu ambavyo havina uhai. Kuna watu leo wanaabudu dhahabu, kuna watu leo wametengeneza hilizi wanaziabudu, kuna watu leo kwenye biashara zao wameweka vitu mbalimbali ambavyo wameviona kama Mungu na wanavipa utukufu. Haya yote ni mambo ambayo yanamkasirisha Mungu aliye juu, na Mungu anakasirika sana. Kwa hiyo basi, ninachoweza kushauri sasa hivi, unahitaji ufanye haya mambo nyumbani mwako na utukufu wa Mungu utaonekana. Cha kwanza, ombea nyumba yako na mazingira yako kila siku. Nyumba yako jitahidi uiombee kila siku. Ombea ulinzi, ombea baraka, ombea ustawi, ombea neema, ombea uzima, ombea nguvu ya Mungu. Kusoma kitabu cha Zaburi 105 mstari wa 4 anakwambia mtafuteni Mungu na nguvu zake, tafuteni uso wake kila siku. Kila siku. Pili, ombea ardhi yako ya pale ambapo panazunguka nyumba yako. Ardhi inaweza kufunua kinywa ikameza adui. Tunamwona nyoka alivyotoa mto, maji kama mto kinywani, akiwa anataka amue Mariamu na Yesu Kristo. Tunaona ardhi ikafunua kinywa chake ikameza yale maji. Lakini pia tunamwona kipindi kile cha Kora kwenye kitabu kile cha Hesabu 16:16 mpaka 34, tunaona Kora alivyomwasi Mungu akamwasi Musa mtumishi wa Mungu. Tunamwona adhabu yake na ndugu zake wawili na familia zake wote walimezwa. Ardhi ilifunua kinywa ikameza kama adui wa kazi ya Mungu. Kwa adui yeyote wa kazi ya Mungu, unapoomba kwenye eneo lako, ardhi itameza, itafunua kinywa. Ardhi na kinywa itameza yule adui au uchawi wake. Lazima tutumie vitu ambavyo tunaona kwenye Biblia vimetumika na ambavyo mpaka sasa tukiamini inawezekana. Ndio maana ukisoma Mathayo 21 mstari wa 21 mpaka 22, anakuambia yeyote atakayeamini na asione shaka moyoni mwake, hatofanya tu hii ya mtini kuambia ukauke, bali ataweza kuambia mlima ujitose baharini, ung'oke ujitose baharini, nao utatii. Kwamba ukiomba katika kusali, ukiamini, utapokea kile ulichokiomba. Wengi tunaomba hatuoni majibu hapo kwa papo, kwa sababu wengi tunaomba kwa mashaka juu ya kile tunachokihitaji. Lakini kitu cha tatu, safisha na toa kila aina ya takataka kwenye nyumba yako ndani. Inawezekana kuna vitu ambavyo ni vya kichawi au vitabu vya kichawi au vitabu visivyompendeza Mungu au madhabahu majuno na vitabu ambavyo si vya madhabahu ya kweli. Chochote kile ambacho si cha kimungu lazima ukiondoe. Tunamwona Yakobo Kwenye kitabu cha Yakobo, cha Mwanzo, tunaona Yakobo alipoambiwa aende kujenga madhabahu pale Betheli, alikusanya nyumba yake yote, wakatoa miungu yao yote migeni, akaficha, akaacha ameificha kule mwaloni baharini. Kwa hiyo wakaenda wakiwa watu wapya ili wakamtukuze Mungu. Lakini kitu cha nne, tengeneza madhabahu ndani ya nyumba yako. Unaweza kuchukua mawe 12, ukachukua mafuta, ukayaombea na ukamtengenezea Mungu madhabahu kama jinsi Musa alivyotengeneza, kama jinsi Elia alivyotengeneza, lakini pia kama jinsi Suleiman alivyotengeneza. Na wewe unaweza kutenga chumba kimoja, yaani hicho sio cha kugusa. Wachawi wana vyumba vyao vya uchawi wao, vya misukule yao. Wewe kwa nini huna chumba kwa ajili ya madhabahu ya Mungu aliye hai? Unapomtengenezea Mungu madhabahu ndani ya nyumba yako, ina maana umefukuza madhabahu zote za ukoo, zote za shetani na zote za uganga au za mahali pale ambapo unaishi. Unapomtengenezea Mungu madhabahu, ina maana linakuwa ni lango la mbinguni. Ina maana malaika watakuwa wanapanda na kushuka. Tunamwona Yakobo alipolala kwenye Yakobo Mwanzo 28 mstari wa 15, 12 mpaka 15 na kuendelea. Tunaona alipolala ameweka kichwa kwenye jiwe. Alipolala usiku akaona malaika wanapanda na kushuka. Na pale Betheli au Luzu tunaona mwanzo baba yake Ibrahimu aliwahi kumimina mafuta kwenye lile jiwe. Kwa hiyo tunaona alipomimina baba yake akawa ameitengeneza likawa ni lango la mbinguni. Kwa usiku Yakobo anakuja kulala pale, uwepo wa Mungu ukaja ukaonekana kwa mjukuu, na pale ndipo alikuja kumjengea Mungu madhabahu. Kwa hiyo unapofanya kitendo hicho, ni kitendo cha imani ambacho kinamfanya Mungu ashuke kupitia pale ulipopatengeneza. Ina maana linakuwa ni lango la mbinguni na Mungu ataanza kujitukuza. Lazima tukumbuke, tujue, tufahamu Mungu ni Mungu anayependa maagano na anapenda watu wanaomtafuta kwa bidii. Maandiko anasema, nawapenda wanipendao, wanitafutao kwa bidii wataniona. Unapotengeneza hilo agano, unao uwezo baada ya kutengeneza kumimina mafuta, baada ya kuweka jiwe hilo au mawe hayo 12, ukamimina mafuta na ukasoma neno la kutengeneza madhabahu, labda lile la Elia au lile la Suleimani. Baada ya hapo unaweza kutoa sadaka ambayo sadaka ile unaweza kuichukua ukawapelekea yatima au wajane, au unaweza kuchukua kwenye madhabahu ambayo unajua ni kweli ya Mungu, kwa sababu ukipeleka kwenye madhabahu ambayo si ya Mungu, ina maana umejiunganisha madhabahu yako na zile madhabahu za shetani au za majoka. Ni kitu ambacho hakitoleta matokeo mazuri kwenye maisha yako. Lakini kitu cha nne, cha tano, safisha mazingira ya nje. Hakikisha unakaa katika usafi, kwa sababu Roho Mtakatifu anahitaji usafi, lakini pia shetani anahitaji uchafu ili aweke mapando yake. Ukisoma kile kitabu cha Mathayo 15:13 anakuambia kila pando lisilopandwa na Bwana lazima ling'olewe. Kwa hiyo mazingira yako hakikisha unang'oa kila chochote kichafu, maana uchafu ni wa shetani, lakini utakatifu na usafi ni wa Mungu. Ndio maana tunaona kwenye kitabu cha Ufunuo sura ya 19 mstari kuanzia wa 13 tunaona Yesu amevaa vazi safi jeupe ambalo limechovya kwenye damu la kung'ara kabisa. Lakini pia tunaona vazi lingine limeonekana kwenye kitabu cha Isaya 9, kwenye Isaya 6 tunaona amevaa vazi kabisa limetandaza hekalu, ina maana vazi jeupe la kupendeza. Mungu ni Mungu mtakatifu, anavaa mavazi meupe matakatifu na anapanda vitu vyeupe, ambao tunaona farasi mweupe, tunaona mambo meupe mazuri ya utakatifu. Na wewe tengeneza mazingira ya utakatifu. 6, zuia mguu wako usiende kwa jirani yako kupita kawaida. Soma kitabu cha Mithali, maandiko yanasema kwamba mguu uendao kwa jirani yake sana utaangamia. Lakini 7, usimshuhudie jirani yako uongo. Maandiko yanasema kwenye amri 12, amri 10 za Mungu, amesema usimshuhudie jirani yako uongo, na hilo ni jambo ambalo lazima ulizingatie. Lakini kitu cha nane, usitamani chochote cha jirani yako. Wengi tunapokuwa na majirani tutatamani wake zao, waume zao, fedha zao, nyumba zao, vitu vyao. Hayo yote ni ndani ya moyo wako unatafakari, lakini unamchukiza Mungu na Mungu anakuhesabia hukumu. 9, omba kwa neno na kwa kunena kwa lugha sana, hususani kila siku usiku kuanzia saa 6 mpaka saa 9 za usiku. Muda huo katikati usije ukaacha kuomba, kwa sababu maandiko yanasema walipolala adui alipanda magugu kwenye ngano, lakini Bwana Yesu alipopanda akina Petro kulala kuomba mlimani, wao wakasinzia, lakini Yesu akawaambia kauli hii, amka muombe msije mkaingia majaribuni. Kwa majaribu asilimia kubwa ya mwanadamu yanatokea usiku kuanzia saa 6 mpaka saa 9. Ndio maana unashangaa ukilala, au mara unanywesha vyakula, unanyweshwa vitu, unalishwa vitu, unaziniwa, unafanyiwa vitu vya ajabu. Na ukifuatilia asilimia kubwa ni muda wa saa 6 mpaka huko kufika saa 9 au saa 11. Kwa lazima usituke, maana muda huo ni shetani yupo kazini, hususan kuanzia saa 6 mpaka ile saa 9. Lakini 10, wafundisha watoto wako neno na uwawekee kushindana. Anayeshinda kukariri maandiko kuliko mwingine, ina maana unakuwa unawapa zawadi. Hiyo itatengeneza ndoa yako na familia yako kuwa ni ndoa na familia ya baraka. 11, omba na mume wako, mke wako na watoto wako kila siku, asubuhi kabla ya kuenda kazini na usiku kabla ya kulala. Iwe ni sheria ya daima kwenye maisha yako. Maandiko yanasema maneno yangu yakawe ni taa ya miguu yangu, yakawe ni kibao cha moyo wangu. Uyaandike ndani ya nyumba yako na kila mahali, ili watoto wakiwa wanakuwa uweze kujua hiyo sheria na kumfata Mungu na kumcha Mungu. 12, ubariki uzao wako, bariki familia yako na maisha yako kila siku ya Mungu, asubuhi na usiku kabla ya kulala. Ukifanya hivyo unafungulia milango ya baraka. Kumbuka wewe ni nabii wa maisha yako na familia yako. Maana ukisoma kitabu cha Mithali 18:20-21, maandiko yanasema kifo na uzima huwa katika nguvu ya ulimi, na kwamba wanaopenda ulimi watakula matunda yake. Lakini ukisoma Mithali 23 mstari ule wa 23 mstari wa 14, maandiko yanasema aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Lakini pia ukifuatilia kitabu kitakatifu cha Mithali 16 mstari wa kwanza na wa 9, anakuambia mwanadamu anatengeneza njia zake, lakini Mungu anathibitisha hatua zake. Lakini maandiko pia yanasema kwamba maandalio ya moyo ni ya mwanadamu, lakini jawabu la ulimi linatoka kwa Bwana. Kwa lazima uwe tayari kuachilia baraka na kunena baraka na kutamka baraka. Kumbuka wewe ndo daktari, wewe ndo nabii, wewe ndo msemaji wa maisha yako mkubwa. Ukiwa unasubiri watu watamke maneno, ina maana watanena uharibifu kwenye maisha yako. Ukiangalia Yeremia 1:1-5, Yeremia 1:5 anakuambia kabla ya kukuumba Mungu alikujua, na kabla ya kutoa Mungu alikutakasa, amekufanya nabii wa mataifa. Kwa hiyo usikubali kuwa mtu asiyetembea katika misingi. 13 na mwisho, upendo lazima uuzidishe. Soma kitabu kile cha Kumbukumbu la Torati, amini Wakorintho wa kwanza sura ya 13 mstari wa 13. Lakini pia angalia kitabu cha Yohana wa kwanza sura ya 3, lakini na ile sura ya 4 inazungumza masuala ya upendo na namna ya kudili navyo, na utaweza kuona matokeo makubwa. Maisha ya mwanadamu yeyote hapa duniani asiyejua kanuni, asiyetembea katika kanuni, asiyetafuta kuwa mzuri katika Kristo, mwanadamu huyo uasi unaendelea kumfuatilia, na huyo mtu huenda ataanza kupotea. Kumbuka leo kuna watu hawaombi, watu maovu yamewazingira, ni kwa sababu tumeleta uzembe katika njia ya kumtafuta Mungu. Acha uzembe, kwa sababu hapa duniani utaondoka. Sasa jiulize, unataka uondoke ukiwa mtumishi wa Mungu au wa shetani?
Ukishakuwa mtumishi wa Mungu lakini unaishi maisha ya kawaida, ina maana bado watu wa giza watakuchezea na kuzuia hatima yako. Unatakiwa kwa kila eneo unapokuwa, basi tumika kwa viwango visivyo vya kawaida. Umeamua kumtumikia Mungu, amua kweli kujitoa mpaka kufa na kupona. Umeamua kumtumikia shetani, basi jitoe kufa na kupona, kwa sababu hapa duniani, dunia haihitaji watu wa kawaida, bali inahitaji watu waliofanikiwa sana au maskini sana kwa ajili ya kuwatumikia watu waliofanikiwa sana. Rudi kwenye misingi, mwamini Mungu anaweza kukubadilishia maisha yako unapofuata haya ninayokufundisha na ukamwamini Mungu na ukatembea katika utakatifu. Nawapenda mno. God bless you, be a shining star in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.